E bana, leo tunaenda moja kwa moja nje ya nchi, inamaanisha kwamba nchi ya Uganda. Sasa kaa hapa hapo ili nikujuze Uganda kumetokea nini baada ya uchaguzi ambao umefanyika. Sasa ili kupata habari zetu zaidi usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli ili wa kwanza kupata kazi zetu. Langu jina naitwa Savar Charles, jina kubwa, sauti yenye baraka. Sasa kiongozi wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine amesema kuwa hatapinga matokeo ya uchaguzi wa Alhamisi iliyopita mahakamani kwa sababu hana imani na mahakama, na amewataka wafuasi wake kujitokeza barabarani kuandamana kwa amani. Bobi Wine alisema ataendelea kumpa changamoto Rais Yoweri Museveni licha ya wasiwasi wa usalama wake. Nyota huyo wa zamani wa muziki mwenye umri wa miaka 43 alisema mahakama nchini Uganda imechukuliwa mateka na kuwataka Waganda kutumia njia zote za kisheria kutetea na kulinda demokrasia yao. Museveni ambaye ana miaka 81 alipata ushindi wa kishindo na kushutumu upinzani kwa kujaribu kuharibu matokeo kupitia vurugu. Alipata asilimia 71 ya kura huku Bobi Wine mgombea mkuu akipata asilimia 24. Museveni aliingia madarakani kwa mara ya kwanza kama kiongozi wa waasi mwaka 1986, lakini alishinda chaguzi saba na mpaka leo hii yupo madarakani. Kwa hiyo ukiangalia hapo ana muda mrefu kidogo katika uongozi wake wa urais. Sasa unataka kusema nini kuhusiana na Bobi Wine kwamba aachane tu na masuala haya au aendelee kupigania haki yake?